Aliyeumba. Tukaona ya kwamba katika maumbile haya kila mtu anamfaidi mwenzake. Tukaona kwamba hakuna ambaye aliye bora kuliko mwingine, wote wanafaana. Ndio maana Mungu akasema kwamba nitamfanyia msaidizi wa kufanana na yeye. Tukaona ya kwamba katika maumbile ambayo Mungu aliumba, huyu anafikia mahali, anafika mwisho wake. Pale anapofika mwisho, huyu mwingine ndipo anaanzia hapo hapo. Jana nikaona mtu mmoja ameposti kwenye Facebook, nikapenda posti yake na mimi nikaiposti pia. Huyu mtu simjui na hakusema jina lake ni nani, lakini anasema inashangaza jamii ya leo ambapo wanawake wanahitaji kufanya kazi ambazo si za kwao. Kidogo ikanishtua, ni zipi hasa? Kumbe Mungu amepanga kwamba huyu afanye hili na afikie hapa. Mwanamke kubeba zege. Habari ya jioni. Zege. Mwanamume kunyonyesha. Pasa Marekana na mfano wake anatoa mara nyingi, anasema, anajitolea mfano yeye mwenyewe, anasema hebu niangalieni kama mimi mkiambiwa nina mimba. Yaani haileti. Huyu Mungu aliyegawa anajua huyu atafanya jukumu hili na ataishia hapa. Leo tunaangalia lugha tofauti. Kuna lugha tofauti. Umewahi kugundua ya kwamba kuna watu ambao hawamjui Mungu kabisa, lakini wana ndoa nzuri? Utajiuliza maswali. Kuna watu ambao wanamjua Mungu lakini ndoa zao zina utata. Tatizo liko wapi? Biblia inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa nini? Kumbe kuna wakati mwingine tatizo katika ndoa yako ni maarifa. Yaani Mungu wala hana shida. Hata Mungu akiulizwa anasema mimi sihusiki hapa. Kila kitu nilimpa, yeye ndiye ameshindwa kutumia yeye mwenyewe. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Hebu tuangalie lugha tofauti, uone jinsi ambavyo mambo yalivyo. Hizi lugha ziko tofauti kabisa. Haya, hawa watu wa jinsia mbili wanaongea maneno yanayofanana lakini yakiwa yamebeba maana tofauti. Mwanamume na mwanamke wanaweza wakaongea maneno yanayofanana lakini yana maana tofauti. Twende mbele kidogo. Kupeana tafsiri zisizo sahihi ni rahisi sana. Ndio maana unasikia kwenye ndoa mmoja anasema mimi sikumaanisha hivyo, na huyu mwingine anasema lakini mimi sikusema vibaya. Nani ambaye anasema umesema vibaya? Ni tafsiri inakuwa tofauti. Angalia mfano, mwanamke anaposema naona kama vile hunisikilizi kabisa. Elewa kuwa wanawake ni wana mashairi kwa asili, hupenda matumizi ya maneno kwenye tungo zao hata kama hana maana hiyo. Mwanamume unaposikia mzee anasema naona hunisikilizi kabisa. Tuko sawa? Mnanifuatilia vizuri? Narudia tena. Mama anaposema hunisikilizi kabisa, hana maana ya kwamba asikilizwi, ila kuna kitu anakitafuta. Baadaye utaenda kwenye kamusi utaelewa. Angalia mfano. Mwanamke anaweza akasema kila mtu naona hana habari na mimi. Yaani hii nyumba naona kila mmoja na shughuli zake, naona kama vile watu hawanijali. Mwanamume utasikia majibu yake, mbona mimi nakujali? Unaweza ukasikia mwanamke anaweza pia akasema naona siku hizi hunipendi. Unaweza ukasikia mwanamume anajibu anasema mbona natoa kila kitu? Kwa sababu kwa mwanamume kupenda ni kutoa kila kitu. Haya, mwanamke anaweza akasema nimechoka sana, siwezi kufanya lolote. Mwanaume anaweza akajibu unashangaza, umelazimishwa kufanya kazi. Maana yake ni tofauti. Hizi ni lugha mbili tofauti. Mwanamke anaweza akasema nimetoka kazini sasa, natamani nisahau kila kitu. Sikia mwanaume atakavyomjibu, kama kazi hiyo hupendi si uiache. Sasa wewe unasema mbona sina maana hiyo? Hapana. Mwanamke anaweza akasema naona hunipendi, alafu mwanaume anasema nisingekupenda ningekuwa hapa au ningekuoa. Lazima ujue anamaanisha nini anaposema haya maneno. Haya, hebu angalia majibu yanayokuja yanaweza kuleta kitu gani. Wanawake wengi katika ndoa husema kwamba hawasikilizwi. Kesi nyingi ukisikiliza nakwambia, ukimuuliza mama, unaona kero gani kwenye ndoa yako? Nakwambia naona mume wangu hanisikilizi. Yaani naweza nikaongea wala hana habari na mimi. Hebu nikwambie kidogo. Waliokuwepo jana pia waliona ubongo ulivyoumbwa tofauti, tukaona jinsi ambavyo mambo yanavyokuwa. Ngoja nikupe mfano. Wanawake wanapoongea wanapenda kuangaliwa. Ndio maana hata wenyewe kwa wenyewe wakiongea, wachunguze tu. Wakiwa wenyewe wanaongea, utamkuta mwingine anamwangalia mwenzake. Na wakati mwenzake anaongea, utamsikia yule mwingine anampa motisha kuendelea kuongea. Au unasema mchungaji sikuelewi. Yaani huyo anapoongea unasikia ehe. Ah, ikawa hivyo. Jamani. Walifanya vibaya. Wanaume hawako hivyo. Wanaume wanapoongea huwa hawaangalii. Kwa hiyo unaweza ukashangaa wakati unapomwongelesha mume wako yuko busy. Sasa unasikia, mbona unisikilizi? Atakwambia ongea nasikia. Mshike mkono jirani yako, mwambie umeipata hiyo. Ndivyo walivyo hivyo. Kwa hiyo huku mama ukimuuliza anakuambia mimi naona huyu hanijali kabisa. Ngoja nikwambie, elimu ya mahusiano ni elimu ya kujifunza kila siku. Hata mimi nayeongea na wewe nimejifunza. Haleluya. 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 Siku hiyo wakati ninaishi kule Kitunda nilikuwa nampeleka mke wangu stendi. Sasa tuko kwenye gari ananisimulia story na huku ninaendesha. Basi wakati naendesha kuna simu ikaingia nikawa naiangalia. Tumefika mahala fulani akaniambia ngoja nikwambie, naona hunisikilizi. Nikamwambia nimesikia yote uliokuwa unayasema. Yeye anahitaji wakati ule anapoongea, chuoni wakasemaje? Wakasema kwamba sijui nilete karatasi kwa hivi na hivi. Ndio unataka karatasi kama hiyo Sasa imekuwa kuwaje sasa? Ununulie kama hiyo. Nitanunua. Yaani ndivyo anajisikia hivyo. Tumeumbwa tofauti. Angalia wanaume wakiongea mara nyingi, yani mwanaume akiwa amekupongeza sana katika maongezi, utasikia hivyo hivyo. Au ndio, hapana. Yaani majibu ya kiume ni ndio, hapana. Majibu ya kike hapana, kwa sababu ilikuwa hivi na hivi. Hivyo ndivyo inavyokuwa. Wanaume wakielewa hizi lugha itasaidia sana kutoa majibu sahihi. Tuangalie kamusi kidogo. Angalie kamusi kidogo. Kuna kamusi ya kike na ya kiume. Sasa kwa bahati mbaya bado haijachapishwa. Kwa hiyo leo upate hii kidogo itakusaidia. Ni kamusi mbili tofauti. Haya, tuangalie kamusi ya kike. Ukisikia mwanamke anasema hatuendi out au siku hizi unipeleki out nikaangalie angalie mambo, hiyo sentensi ina maana kubwa. Maana yake ni hii: natamani twende out tena pamoja ili nifurahi tunapoenda wote, au natamani twende out. Ndio maana yake. Yaani akiwa anasema kwamba hatuendi out, hana maana hatuendi out, ila anamaanisha natamani twende. Yaani ndio message yake ameituma hiyo, nipeleke out. Habari ya kwako. Sikiliza kamusi sasa ya kiume. Mwanaume akisikia hatuendi out, maana yake ni nini? Maana yake kwa mwanamume huo ujumbe unapoenda kwake, majibu yanakuwa ni haya. Yaani huyu mama anamaanisha sitimizi wajibu wangu. Yaani anaona kwamba simthamini, haoni kwamba nafanya kazi sana nachoka, haoni kwamba nahangaika kwa ajili ya familia yetu mambo yaende vizuri. Kweli huyu mwanamke haoni thamani yangu, kazi zangu zote hizi haoni kwamba nimefanya kitu cha maana. Kwa hiyo utaanza kusikia mwanaume anaanza kununa. Sasa mwanamke anajiuliza, hivi ananuna nimeongea kitu gani kibaya? Kamusi ni mbili tofauti. Habari ya kwako. Sikiliza kamusi ya kike. Ukisikia mwanamke anasema kila mtu naona hana habari na mimi, maana yake ni hii: kwa leo najisikia kama vile watu hawanijali au hawatambui uwepo wangu. Unajua kabisa wananiona, lakini sioni kama wananijali vya kutosha. Najua una kazi nyingi, lakini natamani ungenipa nafasi kidogo. Yaani jua hapo mama ana msongo wake kichwani, anatamani aseme. Nampenda sana Pastor Mark, ni mtaalamu wa masuala ya ndoa. Wale ambao walibahatika kumuona kwenye YouTube Huwezi kuchoka kuangalia mahubiri yake kuhusu ndoa. Yanafurahisha sana. Pastor Mark yeye ametoa vitu viwili ambavyo nimevipenda sana. Yeye anasema wanaume wana katika vichwa vyao wana maboksi mengi. Ndio mfano wake aliyotumia. Anasema wanaume wana maboksi mengi. Anasema lakini hayo maboksi hayagusani. Kwa anasema mwanaume anapoenda kutoa boksi lake, maana lina vitu kadhaa, anatoa boksi husika kwa uangalifu mkubwa kwenye ubongo wake ili lisiguse jingine. Na akilitoa boksi lake anadiskasi kitu ambacho kipo kwenye boksi hilo tu, hachanganyi na vingine. Na saa ikifika analirudisha kama lilivyo boksi lake. Wanawake, Pastor Mark anasema wana maboksi mengi na kila boksi limeshikana na lingine. Boksi la chakula limeshikana na boksi la kazini, boksi la kazini limeshikana na boksi la nyumbani, la nyumbani limeshikana na wakwe zake, wakwe zake limeshikana na mawifi. Kwa hiyo vyote ameviunganisha pamoja. Na Pastor Mark anasema maboksi haya yanasukumwa na misisimko. Ndio maana anaweza akamwona mama mkwe hasira zikapanda, hahusiki, kumbe aliyemkera ni wifi. Kwa yeye akimuona tu mama mkwe, yani kinachomjia ni wifi yake. Sasa anaweza mwanamke akaongea neno kwa msisimko ukadhani kwamba anakuchukia we mwanaume, kumbe wakati ule ana mawazo yake. Wakati ule we mwanaume unapoongea, ambaye yupo kwenye akili ya mke wako ni dada zako. Sasa unaanza kushangaa, hivi huyu mbona, huyu mama mbona ananijibu hivi? Huhusiki katika huo mgogoro. Siku ukielewa, hutamjibu makavu mke wako. Utatazama tu utajua kuna zoezi linaloendelea hapo kichwani, kuna siku litaisha, atarudi kwenye mudi ya kawaida. Haleluya. Haleluya. Hizi kamusi ziko tofauti. Kamusi ya kike, ukisikia mwanamke anasema nimechoka sana, siwezi kufanya lolote, maana yake ni hii: leo nimefanya kazi sana, natamani kupumzika, ndipo nifanye kazi za hapa. Natamani ungenipongeza kwa kazi, hilo lingenipa motisha kusonga mbele zaidi. Haleluya. Sasa wanaume tusikilizane hapa. Hawa mama, Biblia inasema enyi waume, kaeni na wake zenu kwa wakati Adamu amesababisha tatizo likatokea. Kiukweli ukiangalia aliyekula tunda ni nani? Wa kwanza. Hawa. Ulisikia Mungu akimuuliza Hawa maswali ya kwanza? Swali la kwanza ni Adamu. Kwa nini? Andiko linasema enyi waume kaeni na wake zenu kwa akili. Tena anasema ili kuomba kwenu kusizuiliwe. Leo tupo kwenye maombi. Shetani anajua kabisa siri ya kuzuia maombi ni mgogoro wa ndoa. Ndio maana wanandoa wengi waulize mnagombania kitu gani? Vitu havina mbolea kabisa. Ndio vinasababisha mgogoro. Yaani ukivichuja haviingii kwenye kipimo. Sasa sikiliza. Ukisikia mke wako ameingia ndani tu, ametoka kazini, ile akakaa kwenye kitu kasikia tunafanya ngoja nikupe siri. Sio kwamba ule uchovu hakuusikia huko wakati anatoka. Ule uchovu alikuwa nao na amekuja nao mpaka pale. Na unajua saa nyingine watoto wakiwepo, nani wakiwepo, hata huwezi kumsikia kusema hawahusiki. Ila akikuona wewe chap, unaweza ukasikia tu nimechoka. Sasa mwanaume kama huelewi, huyu anaanza kudeka. Yaani kote huko alikuwa yuko vizuri, ameniona ndipo anaanza anadeka huyu. Ndivyo walivyoumbwa. Anataka hii. Pole sana, kweli naona leo umechoka sana. Ukisema tu hivyo utasikia sasa ndipo umefungulia maji. Kwa sababu ataanza sasa. Yaani nimechoka na nimekuja hapa nyumbani vitu viko ovyo ovyo, naona hivi imekaa hivi. Sasa ile mwanaume akili yake sasa, kamusi yake, huyu nimemwambia pole. Sasa ndipo anaongeza matatizo. Sasa saa ile mzee ukishaona hivyo ndipo anaongeza, kazana kabisa na wewe mpongeze, ongeza na wewe hayo maji, hiyo bomba na wewe ifungulie vizuri. Anza kuita nani, Fatuma, mmeweka vitu ovyo, mnamhangaisha mama yenu, angalia. Sasa utasikia mama nena, hao watoto sijui hawaelewi.
Mungu atusaidie sana. Hivyo ndivyo ilivyo. Hasa shida ni kwamba mwanaume akishaanza kusikia hivyo, tafsiri inakuwa ni nyingine, mishipa yake inaanza kupata moto. Ikipata moto, yeye anaanza kutafsiri, mwanamke gani ambaye ha-appreciate, yani nimempa pole, mbona haelewi? Ndipo anaongeza matatizo. Hapana, ndivyo walivyo. Sikiliza. Ndio maana mwanzoni nikaongea habari ya vile vibox. Wanaume nao akiwa amechoka kabisa, kamusi yake pia ni tofauti. Atakuja nyumbani, atakaa kwenye kiti chake au sofa, atatulia. Na Pastor Mark ninamnukuu anasema, kati ya maboksi ya wanaume yaliyo mengi, anasema wanaume wote wana boksi moja, na hili boksi linaitwa nothing. Anasema halina kitu chochote, hata ulipekenyue hutakuta kitu. Ila akichoka mwanaume anatamani achukue kaboksi kake kameandikwa nothing. Kwa hiyo ndiko anakatoa. Akikatoa kwa kaboksi kake anakaangalia. Ukimkuta anakaangalia kaboksi kake, ametulia tu kwenye kiti. Sasa kwa sababu wanawake wao hawana hako kaboksi, wao viboksi vyao vina kila kitu na vimeunganishwa kiboksi kwa kiboksi. Akimwona mwenzake anajua na yuko hivyo hivyo. Kwa hiyo anaenda anamuuliza, baba fulani, nakuona kama una mawazo sana, unawaza nini? Anaambia hamna kitu. Sasa mwanamke haelewi kwamba kuna saa mwanaume anawaza hamna kitu. Kwa mwisho anaanza kumwambia hapana, huyu kuna kitu ananificha tu, kipo. Kwa hiyo anaanza kupekenyua, kwa sababu kwa kawaida wanawake ni wadadisi. Nimesemaje? Yaani hiyo ndio nature, ni wadadisi, ni wapekenyuaji. Kwa hiyo hapana, kuna kitu atasogea tu. Baba nani, niambie tu kama kuna kitu ambacho kinakukiza, sema. Ameshika kibox chake kimeandikwa nothing. Sasa na yeye anaanza kushangaa, huyu maswali mengi ya nini? Sasa kweli si wazi chochote? Ni kweli hawazi chochote, na imethibitishwa kitaalamu. Nadhani huenda kesho Mungu akijalia, au kabla sijamaliza mahubiri nitaonyesheni. Ilifanywa CT scan ya ubongo. Waliokuwepo jana niliwaonyesha baadhi hapa, ambao hawakuwepo pole, ila nitarudia nyingine tena, ambao CT scan ilifanywa na daktari mmoja maarufu nchini Marekani. Akamchukua mwanamume akamfunga vile vitu kichwani, saa ile ya kufikiri nothing. Na aligundua ya kwamba katika area moja ya ubongo wa mwanamume ambayo inawaza na kuchanganua mambo ilikuwa imetulia kabisa. Wakati mwanamke ambaye kamusi yake ni tofauti, wakati ametulia kabisa, alipowekewa CT scan alionekana ndipo ile area iko hivi. Yaani inazunguka, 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 inazunguka. Huyu dokta akaamua kufanya jaribio la pili. Akamwambia mama, wakati anawaza vile vitu ajaribu kuandika kwa uaminifu wote vile vitu ambavyo anaviwaza. Akachukua hivyo hivyo. Kwa hiyo ni ngumu kumwambia mwanamke kwamba kuna saa mwanaume anafikiri nothing, kwa sababu yeye akiwa amekaa vile ndipo vijiko. Yaani inakuja tu kichwani yeye. Nyanya. Inakuja nguo ya mtoto, sabuni imeisha. Jiki iko robo. Wakati hata nguo yenye madoa hakuna. Lakini ndipo anawaza, sasa itakuwaje? Kwa sababu wao wameconnectiwa hivi, vimeungana, vimeungana, vimeungana. Wakati anawaza habari ya jiki, ghafla kanakatisha kadubasha, binti wa kazi alimjibu vibaya, nako kanakuja tena hako. Huyu binti ana tabia mbaya kabisa. Majibu gani anayotoa? Kabla hajamaliza habari ya binti wa kazi anamjibu vibaya, kanakatisha kingine. Kuna siku aliacha maharage mpaka yakakauka. Vyote vinachangamana, ubongo uko busy. Kamusi hizi zinatofautiana, ndio maana ndoa ili iwe na amani ni lazima kuelewana pande hizi mbili. Haleluya. Haleluya. Unasema mchungaji unamaanisha nini? Ni hivi. Wanandoa mnaonisikiliza, msipende kuhukumiana. Haleluya. Usipende Kuwahi kudandia bodaboda kwa mbele itakugonga tu. Unasema maana yake nini? Ni hivi. Anaongea mwenzako kitu, kabla hajaweka nukta umeshaelewa. Kuna watu wa design hiyo. Yaani mwenzake anaongea kabla hajamaliza, nyamaza, nimeelewa unakoenda. Sasa subiri nikueleze. Subiri. Lakini kitu kingine, mkitaka muwe na amani katika mahusiano, na ili Roho Mtakatifu awasaidie, muwe wa kweli. Yaani ifikie kiwango kila mmoja amwambie mwenzake kitu cha wapi, na huyu mwingine aamini kile anachoambiwa. Mkitaka ndoa iwe na mgogoro, pawe na habari ya kutokuaminiana, mashaka. Huyu mmoja akisema nilikuwa semina, huyu mwingine anasema hapana. Na ana sababu atakwambia. Semina gani? Wakati nilipopiga simu ukapokea, nilikuwa nasikia wanaongea mambo ya ubungo, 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 ubungo. Semina gani hiyo? Yaani iwe tu mnaaminiana. Yaani ukitaka ndoa iende vizuri, ifikie kiwango mseme twende kwa kuaminiana, amani itakuwepo. Haleluya. Haleluya. Haya. Kamusi ya kiume angalau kidogo. Sina furaha na mahusiano yetu. Nahitaji mtu wa kunisikiliza. Nadhani sijampata, natamani mtu wa kunijali. Hilo neno linakuja ubongoni endapo mwanamke amesema naona sithaminiwi humu ndani. Mwanamume anaanza kutafsiri, au ameanza kupata mtu mwingine ambaye anaona anamjali kuliko mimi. Tatizo. Lazima watu hawa wawili wafahamiane. Hebu nikwambie kidogo kabla sijaomba. Ukitaka ndoa yako iwe na furaha kabisa, fikieni kiwango muwe na kipindi katika ndoa ninyi wawili. Kipindi hiki kinaitwa sema chochote. Habari ya jioni. Hiki kipindi cha sema chochote ni kipindi ambapo wanandoa wawili mnaingia kwenye chumba chenu, kila mmoja anaeleza mambo ambayo yanamsibu katika mahusiano ambayo hayapendi. Unasema mchungaji, kwa nini? Kwa sababu vitu vidogo vidogo kwenye ndoa ambavyo vinajikusanya vidogo vidogo vinajaa. Siku ile ukiona mtu anafoka kabisa, anafoka, kile ambacho amekifokea siku ile sio chanzo cha mgogoro. Ni kwamba limfuko limejaa tu, limeanza kumwagika. Hebu niwaambieni, unajua kuna siku mkienda kwenye ndoa za watu ukuta wanapigana, waulize mnapigania nini? Utaambiwa. Utakachoambiwa yani cha kijinga, kikombe. Kikombe. Kimekuwaje kikombe? Anakuambia huyu mama, mwanaume anaeleza, huyu mama mimi simuelewi kabisa. Nimeomba chai asubuhi, lakini nashangaa kikombe ambacho ameniletea mimi kina pengo. Sasa watu wengi wanasema hiyo tu ndio sababu. Anakuambia ndio. Kwa nini kuna vikombe vizuri kwenye kabati? Kwa nini niletee hiki? Mama ukimuuliza nakwambia mume wangu nilimuona ana haraka, nikaona kikombe cha karibu karibu ndio hicho, ile awai kazini. Nikwambie siku ile mgogoro sio kikombe chenye pengo. Kuna vitu huyu mzee anavikusanya moyoni havijasemwa. Saa ya kusema chochote nikupe tahadhari ifuatayo, maana hakuna kuwashiana taa. Uhakikishe ujiandae, uwe na moyo mgumu wa kupokea mambo mazito, mengine hata shutuma ambazo sio za ukweli uzivumilie, ili mwenzako atapike ziishe. Ili zikiisha mnanyoosha, ndoa inasonga mbele. Wakati ule vumilia. Kuna siku utaambiwa neno linafurukuta, unajaribu kujibu kabisa, lakini umenielewa vibaya. Vumilia hivyo hivyo, vumilia tu. Anakuambia we baba, katika wanaume wakorofi duniani we namba moja. Kuna kitu kinapanda, unasema lakini mimi sio mkorofi. Tulia tu, mwambie mama, sema yote. Sema. Mwaka fulani, unajua kwa sababu vile viboksi vya wanawake vimeunganishwa, ti, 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 ti. Wanakumbuka matukio. Ukiwa kansela wa ndoa ndipo utaelewa. Ukaa kwenye kesi za ndoa, unamuuliza mama, mgogoro uko wapi?
Anakuambia baba, mwaka wa 89 wakati tunafanya kazi Mbeya, huyu baba akiwa anatoka kazini, ukimchukua mzee pembeni ukamwambia, alo vipi haya mambo, anakuambia mtu wa Mungu, sikumbuki. Lakini mama bado anayo mambo ya Mbeya. Sasa umwache, wametoka Mbeya wakaja Iringa, akupe ya Iringa. Ya Iringa yaishe, aje akupati. Unakuta wakati ule mwanaume pale kwenye kiti alipokaa, maana sasa mko kwenye counseling, kama vile huyu si ahiti point aeleze kilichotuleta hapa ni nini, tumalize. Huwa ikitokea hivyo unakuta wanaume ananipa ishara kabisa, Pastor mwambie ahiti point utusuluhishe. Huwa anawanongoneza, naambia waache, acha aseme, asipoyatapika yote mgogoro utabakia pale pale. Muwe na muda wa kusema, na mkisema hakikisheni mnaanza na maombi na mnamaliza na maombi, na yakiisha msikumbushane tena. Kuna watu wana notebook za matukio. Ukigusa tu anakuambia umeanza, na tulisuluhishwa na pasta kabisa, naona umeanza. Mungu atusaidie, yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Tusimame. Asante Yesu, maana ulitengeneza ndoa ili iwe ni taasisi ya heshima. Cha ajabu ni kwamba hata kabla ya Sabato ndoa ilianza kwanza. Utusaidie tujue uthamani wake ili tuitunze kama chombo cha thamani, na mwisho utukufu wako uonekane. Bariki familia, bariki ndoa zote, lakini waguse walio na mgogoro wawe na amani. Wewe ni Bwana wa amani, leta amani katika nyumba zetu. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen.
Uhuru, mbona uso wako umejawa na bashasha na tabasamu baada ya somo hilo?
Hatimaye siku zote huwa anabarikiwa sana baada ya masomo yote, sio la Pastor Mbaga tu, hata Singo. Lakini
Maana naona sura yako imebadilika ghafla. Ndio maana nikauliza kwamba kumetokea nini baada ya hilo somo.
unajua lugha zinapokuwa gongana ndani ya familia mambo yanaweza siende, lakini lugha zisipogongana zikielewana, basi mambo yanakuwa vizuri.
Sasa amesema Sijajua kwamba leo familia ama ndoa ambazo ziko hapa na wale ambao wanatufuatilia, sijui kile kipindi cha mambo gongana maruga gongana kitapangwa kwenye ratiba katika muda wa saa ngapi, sijajua.
Naam, mtazamaji, tunamshukuru sana Mchungaji Mbaga kwa somo zuri jioni ya leo. Na hivi sasa tutaenda katika wakati mzuri sana wa maombi. Unajua imekuwa ni masaa ya pekee sana ambapo tutapata nafasi nzuri ya kuomba. Kila mtu anatamani sana kuwa na saa heri ya maombi. Maombi yanaponya, maombi yanabariki, lakini maombi yanatupatia mguso wa pekee sana katika maisha yetu.
Naam, kama ambavyo tumezidi kupokea ujumbe mrejesho, watu ambao wataombewa hii leo, lakini pengine nisome ujumbe mmoja hapa kutoka kwa yule ambaye anatufuatilia kwenye mtandao wa kijamii wa Facebook. Ameandika hapa kwamba yeye anaitwa George Pius Ombewa. George Pius Ombewa anasema kwamba yuko kanisa la Nazareti Mwanza, anaomba tumwombee juu ya masomo yake aweze kuchaguliwa kujiunga kidato cha 5. Natumaini ni kwa mwaka huu pia.
Naam, hivi sasa ni muda maalum maduhu wa kuwakaribisha watumishi wa Mungu kwa ajili ya kufanya maombi siku hii ya leo.
Naam.
Kama ambavyo tumekwisha kukuambia mtazamaji, kutuma ujumbe wako kupitia nambari 15678. Tayari tumepokea ujumbe wako na hivi sasa tutaenda moja kwa moja kupata maombi kutoka kwa Mchungaji Singo pamoja na Mchungaji Mbaga. Yapo maombi mengi sana ambayo yametumwa hapa, tutayasoma na watumishi wa Mungu watakuwa tayari kabisa kukuombea jioni hii ya leo.
Mchungaji David Mbaga pamoja na Mchungaji Jonas Singo, karibu sasa kutupeleka magotini kwa maombi.
Naam, Mchungaji Jonas Singo, Ningependa kukuuliza swali kabla hatujaenda kwenye maombi. Pengine kwa nini kunakuwa na siku hii maalum ya maombi?
Mikutano hii ni mikutano ya kiroho, na kwa kuwa ni mikutano ya kiroho ni muhimu, na tuliona muhimu pamoja na mwenzangu Pastor Mbaga kuweka siku maalum ambayo watu wanapeleka shida zao miguuni pa Yesu.
Naam, hivyo ndivyo ambavyo Mchungaji Singo anaanza kwa moja kwa moja kutupeleka kwenye maombi. Yapo maombi hapa. Yupo mtumishi wa Mungu anasema anaomba msaada wa maombi, anasumbuliwa na nguvu za giza, madeni, uchumi umeyumba. Hakutaja jina lake, lakini naamini ujumbe wako umefika, nasi tutaufanyia kazi, watumishi wa Mungu watakuombea. Lakini yupo mwanafunzi anasema yupo UDOM, anaomba akumbukwe katika maombi, afaulu vizuri katika masomo yake. Mwingine anasema anaomba Mungu ambariki apate mtaji, lengo la kuanzisha biashara, huduma ya usafiri litimie. Anaitwa Nebati Mwapele, Isanga, Mbeya. Tukaribishe mtumishi wa Mungu kwa ajili ya maombi.
Tuombe. Baba mtakatifu wa mbinguni, wewe unayesikia dua, maombi na mahitaji ya watoto wako, Bwana, hata kabla hayajatajwa wewe ulisikia, na tukiwa katika kuyataja wewe umejibu. Pamoja na maombi haya yaliyosomwa, wako maelfu na maelfu, mamilioni wako kule nje, wananyoosha mikono yao, wanainua mahitaji yao kwako. Siku hii ya maombi Bwana, na ikalete majibu kwa maswali yetu. Siku hii ya maombi na ikalete majibu kwa changamoto tunazopitia. Yesu, tunaomba tukiamini ya kwamba katika mfululizo huu wa uhuru hatimaye Bwana mtu fulani akawekwe huru kwa utukufu wa jina la Kristo Yesu Bwana wetu. Amen.
Naam, Mchungaji Mbaga, watu wengi wamekuwa wakiuliza kwamba je, ni maombi yote yanajibiwa na pengine akichelewa kwa nini inakuwa hivyo?
Mtume Paulo aliwahi kuomba na alihitaji sana Mungu amtolee mwiba ambao alikuwa nao, lakini mwisho Mungu alijibu, neema yangu yatosha. Kwa lugha nyingine, maombi yote yanajibiwa, maana hata hilo pia ni jibu. Mungu hawezi kukaa bila kujibu. Changamoto ni kwa upande wetu sisi. Je, tunaweza kuisikia sauti ya Mungu anapojibu? Hilo ndilo swali.
Naam, pengine mchungaji Mbaga, kabla tujaendelea, utakumbuka kwamba wakati tumeanza mikutano hii kuna kanisa moja ambalo lilikuwa ni kituo cha mikutano hii na vyombo vyao kwa maana ya vipaza sauti viliweza kuibiwa. Tunaomba pia tuwakumbuke mahali pale ili Bwana aweze kufanya muujiza, waendelee kubarikiwa na mikutano hii.
Madu, yupo mtazamaji mmoja ulisoma ujumbe wake kwamba anahitaji maombi.
Ambaye anahitaji kufaulu aweze kuchaguliwa kwenda katika kidato cha 5.
Naam, yapo maombi mengine ambayo watumishi wa Mungu wametuma hapa. Anasema watu wa Mungu, naomba mnisaidie maombi. Amepangiwa kufanya mitihani siku ya Sabato tarehe 19 mwezi huu, lakini kwa imani anaamini Mungu atamwepusha. Tumuombee. Anaitwa Jacobo Justus Jacobo kutoka Ng'ambo SDA. Anasema anaomba aombewe apate maisha mazuri na mafanikio makubwa na ulinzi wa Mungu usipungue juu yake, kwa maana ana changamoto na ametoka katika familia ambayo haimfahamu Mungu. Lakini yupo mwingine anasema kwamba anaomba Mungu mwanae Happy awe mmojawapo wa wale ambao watakaobatizwa. Ni kuombe Mchungaji Mbaga kwa ajili ya kutukabidhi mikononi mwa Mungu.
Naomba tusimame. Nasikia mwito, ni sauti yako, nikasafiwe kwa damu, safiwe kwa damu ya kuangikwa kwako,
Ya kwangikwa kwako
nimesogea, nimesogea mtini pako, mtini pako, unisafi kwa damu ya kuangikwa kwako.
Baba yetu Mungu mtakatifu, hatuna baba mwingine wa kumkimbilia kwa ujasiri kama wewe. Hatuna Mungu mwingine anayetujali kama unavyotujali wewe. Hivyo tunatangaza siku hii ya leo ya kwamba unastahili kuabudiwa na kuheshimiwa. Wewe ni Mungu katikati ya miungu. Kabla yako hakuweko Mungu na hata kuwepo mwingine kama wewe. Hivyo basi jioni hii ya leo tuna ujasiri mkubwa wa kukusogelea, maana tunaamini utatupatia sawasawa na wingi wa fadhili zako. Basi kila mmoja ambaye ana haja yake, wewe unajua kusoma mioyo. Angalia wale ambao wametuma jumbe zao, wanahitaji maombi kwa ajili ya masuala ya masomo, wengine masuala ya kiuchumi, wengine ni wagonjwa. Baba, katika masaa haya najua kuna wengine wanasikiliza kupitia redio, wanaumwa, wana changamoto za kiuchumi. Ule mkono wako ambao hauna mipaka ukawaguse pale walipo. Baba, kabla ya kufunga mikutano hii, tukapokee shuhuda za watu waliopokea uponyaji, tukapokee shuhuda za watu waliofunguliwa kiuchumi, tukapokee shuhuda za watu waliompokea Yesu katika mazingira ambao hata hawakutarajia. Tukakushangilie kwa matendo yako makuu. Lakini Mfalme, wapo watu ambao wamekuja hapa leo, nao waguse. Wapo watu kule vituoni, nao waguse. Yuko mtu anayesikiliza sasa hivi kwenye gari yake barabarani, naye mguse. Kila mmoja akasikie mguso wako. Na mwisho wa yote tukakiri kweli tumekutana na Bwana. Neema yako inatosha. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen.